Zote, but kipindi cha pili tumerudi tukarekebisha.
Na mchuano tunaozungumzia sana studioni hii leo ni mchuano kati ya Zoo FC na Bandari, mchuano ambao ulitamatika kwa sare, lakini si kwa sababu ya matokeo tu, lakini kwa sababu ya matukio. Manake kuna huyu shabiki ambaye yadaiwa ni polisi, mara wengine wanasema ni mlinzi wa mmoja wa bunge, aliingia na bastola uwanjani na kutishia baadhi ya wachezaji. Ndio nakuuliza basi, manake huu ni uhuni na pia ni utovu wa usalama, manake nusura apige bastola mmoja wa wachezaji na kuuliza basi mitandaoni ya kijamii haswa baada ya mchuano huu kati ya Zoo Kericho, Zoo FC na Bandari, mchuano uliosakatwa mjini Kericho, na kuuliza je, nani wa kulaumiwa kwa utovu huu wa usalama, na je viwanja nyuga hapa nchini ziko salama kufuatia kisa hiki cha huyu bwana Zuzu kabisa aliyeingia uwanjani na bastola. Anafikiria pengine akiwa na bastola sasa ako sawa kabisa, anaweza tishia kila mtu. Sema nasi ndio huu bwana achukuliwe hatua kali sana. Sema nasi, tutapitia rafa zenu katika makala haya ya Zilizala Viwanjani. Ndio maana angalau watu walio na akili kama yake wasirejee mambo kama haya, usio. Na baada ya matokeo hayo tuangalie basi jedwali likoje weekendi baada ya matokeo niliyokuelezea hapo awali. Je, jedwali likoje? Nani yuko juu? Gor Mahia bila shaka ashatoa mwanamwali huyu, lakini nani ambaye anafuatia kwa karibu? Bandari FC baada ya kutoka sare hiyo na Zoo FC wapo katika nafasi ya pili kwa jumla alama 55. Gor Mahia walitoa mwanamwali huyu kitambo, hata kulazwa na Thika United weekend ilikuwa hata kwao ni kana kwamba haina maana yoyote, manake tayari hao walikuwa washaponyoka kunradi na mwanamwali huyu kwa jumla alama 71. Wanaingwe katika nafasi ya tatu, timu hii ya Steven Mkangai ina jumla alama 51. Ndio naeleza pia ni timu hii ya mwelekezi wangu captain Savio Ouma, AFC Leopards. Baada ya michuano 30 wameshinda michuano 14, wakatoka sare mara 9, wakapoteza michuano 7 na wana jumla alama 51, alama 4 nyuma ya Bandari FC. Wanajeshi hawa mabingwa awali pia wapo katika nafasi ya 4, maanake baada ya michuano 30 wana jumla ya alama 47, yani wametoa ushindi mara 13, wakapoteza mara 9, kutoka sare mara 8 na wana jumla ya alama 47, sawia na mabingwa wa mwaka 2009 kama sijakosea, Batoto Bamungu. Wako sawa kwa bako kialama, lakini nafikiri wanajeshi wapo juu hususan kwa sababu ya uzito ule wa mabao. Manake baada ya michuano 30 wametoa ushindi mara 14, wakatoka sare mara 5 na kupoteza mara 11. Hivyo basi wana jumla ya alama 47. Twende kwa haraka haraka, ni timu 10 bora hizi katika ligi ya humu nchini. Kariobangi Sharks wana jumla alama 43 katika nafasi ya 6, alama sawia na wanamvinyo wa Tusker ambao katika nafasi ya 7 wako na alama 43, lakini wana mchuano mmoja kibindoni. Hao na Gor Mahia wana mchuano mmoja kibindoni, maanake wamesakata michuano 29 pekee, wana jumla alama 43. Mabingwa mwaka 2008 Mathare United baada ya kucheza michuano 30 wana jumla ya alama 42, alama 2 juu ya Kakamega Homeboys ambao wapo katika nafasi ya 9, huku namba 10 mgongoni ikiwa ni wanamiwa wa Soni baada ya kusakata michuano 30 wana jumla ya alama 38. Tuangazie basi timu ambazo kidogo mambo hayajakuwa nywee na wanakodolea macho shoka la mchujo endapo mambo hatakuwa mazuri sana. Timu zinazokodolea macho shoka la mchujo ni kina nani? Naam, nimepatiwa jedwali lote leo. Posta Rangers 11, Nakumatt FC 12, Zoo Kericho 13. Sasa kutoka nafasi ya 13 kutoka nafasi ya Zoo Kericho Nzoia Sugar, Vihiga United. Tuendelee mbele, ndio timu ambazo zinakodolea macho shoka la mchujo, manake Chemelil Sugar pia wapo, manake unaona hata rangi tumebadilisha rangi kidogo ikakuwa rangi nyekundu, manake hizi timu endapo mambo hata waegemea basi huenda waka aga mashindano ama ligi hii ya ligi kuu ya taifa, manake Thika United alama 23, mambo sio mazuri sana. Wazito FC na uzito wao alama 27, mambo hayajakawia vizuri sana. Chemelil Sugar wana miwa, ule utamu wa miwa ungeuka na kuwa chungu, manake baada ya michuano 30 wana jumla alama 31. Naam, ndio timu Chemelil Sugar, Wazito FC na Thika United, timu ambazo kidogo mambo hayajakuwa mazuri sana, na endapo mambo yatasalia vivi hivi basi huenda wakayaga mashindano haya.